Hivyo au vipi?
Vipi shehe wangu, kwani kuna nini?
Tulia. Tulia. Unapita pande za watu nafu unachukulia poa au vipi?
Vipi shehe wangu, kwani kuna nini?
Tulia.
Tulia shehe. Mbona kama hivyo shehe wangu?
Vipi shehe wangu?
Mbona pita pande za watu hatukuelewi?
Tulia shehe, usichukulie poa bavu la watu unapita nafu unachukulia poa.
Oa, si hatuchekeshi unajua. Si 32 wenyewe yani. Ukisikia 32 ndo sisi hatuchekeshi. Kama tufanya yetu tunamaliza. Tulia shehe wangu. Mbona kama hivyo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Haya, asante. Vipi hali?
Salama za nyumbani.
Da, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama kabisa. Vipi na shehe nimemkuta?
Ah, Shehe ametoka.
Ameelekea wapi tena?
Sijajua ila ametoka muda kidogo.
Hauna mali.
Sina hela mzee.
Ngoja, tulia.
Hela sina, natasubiri.
Tulia.
Oa, unamchelewesha huyo.
Basi basi wanangu.
Tulia. Toboa toboa sasa hivi.
Hata hela huna shehe.
Hela sina.
Unatembeaje bila hela sasa unachukulia poa wewe?
Hela sina mzee.
Si hatuchekeshi. Na kama sisi tunataka mali zetu inabidi tusikilize.
Tulia.
Hela sina, natasubiri tu mfukoni mwangu.
Tulia shehe. Tasbihi vipi?
Wewe vipi? Oa, si 45 wengine 32, si hatuchekelei, unajua.
Wanangu.
Oa.
Shehe unatembeaje bila hela shehe?
Kumbaji wewe.
Sawa.
Maisha yako kweli unachukulia poa au vipi?
Ah, basi sawa. Mimi bwana nimekuja tu sababu niko na salamu zake shehe kwamba umwambie kwamba bwana ajuaye palikuja. Anashukuru sana kwa kumsaidia.
Ah. Basi usijali, akija nitamwambia. Lakini kingine wakushukuriwa hapo ni Mwenyezi Mungu tu. Shehe amefanya kama kutumika tu ili mradi akusaidie.
Ni kweli shemeji yangu. Japo Mwenyezi Mungu yeye ndio mkubwa wa kila kitu, lakini yeye shehe vile ana mchango mkubwa. Maana asingekuwepo yeye, singekuwa hivi leo mimi.
Lakini wakumshukuru sana na kumtukuza ni Mwenyezi Mungu. Lakini vipi, una swali?
Shemeji tena niache kuswali mimi?
Tulia shehe wangu, tulia.
Nimekubali. Ila sasa hivi ya kuswalia mimi.
Tulia sasa. Tulia shehe.
Kila kitu.
Ila ya kuswalia jioni shehe wangu.
Tulia wewe.
Tulia. Oa.
Sema hapo wewe.
Yote mambo kama hayo.
Wewe. Sio tuchekesha, tuuzi meno tembea.
Oa wewe shongo. Jijenge bwana.
Hilo mimi nazingatia sana tena nashukuru shehe amenihusia kitu ambacho kizuri.
Sio kuswali tu, unatakiwa una imani pia. Maana si unajua dunia sasa hivi imeisha. Unaweza ukawa una swali alafu imani hauna. Mwisho wa siku unaweza kukutana na vitu hivyo vya ajabu ajabu njiani.
Sawa shemeji yangu, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo na mimi mradi nipo kwenye sala basi imani itapanda kila taratibu taratibu.
Basi sawa, mimi akija nitamfikishia salamu zake.
Basi amfikishie. Tena mwambie bwana Joana nakushukuru sana tena sana.
Basi sawa, haina shida.
Basi haya, mimi ngoja nielekee nyumbani.
Sawa.
Haya bwana, kwaheri.
Haya, poa.
Leo nimesimama katika eneo hili kwa niaba ya kujuza watu neno lako, ufalume wako na nguvu yako. Uliweza kumwaga damu yako kwa niaba ya kwetu sisi wanadamu. Uliweza kufariki na ukafufuka kwa niaba yetu sisi wanadamu. Hivyo basi nasimama mbele yako nikiwajuza watu hawa walio mbele yako kwamba wawe wacha Mungu wa kuabudu wewe, kama uliweza kumwaga damu yako na ukakuabudu wewe, na sisi ukasimama na sisi katika dhambi zetu, ukabeba dhambi zetu, ukatoa roho yako kwa niaba ya kwetu sisi, basi tunasimama pamoja na wewe.
Kibatari. Ah, unaenda wapi? Huko unapoenda wapi? Njoo. Kaa. Kaa hapa nakwambia. Kaa chini. Aya, huko wapi unaenda?
Kwa kina Vijao mama,
Kufanya nini kwa kina vijana?
kujisomea.
Toka lini ukaenda kwa kina vijana? Mimi usiniage mama yako.
Basi mama nisamehe.
Na nawaombea vijana hawa wawe wacha Mungu. Yesu Baba wa mbinguni, leo nawakabidhi kwako vijana hawa Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kama uliweza kumwaga damu yako katika msalaba kwa niaba ya kwetu sisi, uliweza kufa na ukafufuka kwa niaba ya kwetu sisi, basi na wakabidhi vijana hawa mbele zako waweze kuwa wacha Mungu,
Hivi mwanangu wewe una shida gani wewe eh?
Nisamehe mama.
Yaani saizi mwanangu muda wa dhuhuri bado hujiandae. Eh? Utie uzu mwanangu uswali. Saizi unaenda kwa kina vijana. Vijana wanakupa gani? Sasa mwanangu kwa nini unakuwa hivyo? Subiri nikwambie. Sitaki uende kwa vijana wala kwa kina wawili. Naomba uchukue vyombo uoshe ujiandae na adhuhuri uswali. Sitaki mambo ya kijinga. Nadhani unanijua. Mimi sitaki watoto hawa wajinga wajinga kina Mwajuma hawa kina, sitaki. Nataka mwanangu nimekulea kwenye misingi. Ukae hapa hapo kwenye misingi mwanangu. Mimi sitaki ujinga ujinga kabisa. Naomba uchukue vyombo uoshe, ujiandae na adhuhuri uswali. Sitaki ujinga. Sasa hivi amka uende ukaoshe vyombo, jiandae na kuswali. Ibada itakupita hivi sasa. Sasa hizo kina vijana kufanya nini? Nataka tu mtuletee mambo mengine hapa meusi tu. Hamna lolote. Kwanza hiyo kwanza sipendi kweli na wewe urafiki na wewe vijana. Wewe subiri. Na umalize hapo, ujiandae kuswali. Sitaki kabisa yani mambo ya kijinga jinga. Sitaki kabisa ujinga huo. Sitaki. Osha vyombo, ujiandae na kuswali. Sitaki kabisa ujinga ujinga. Maliza hapo ukaswali.
wa kuabudu wewe kwa kila jambo, wasimame na wewe, wasimame na Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu Baba, leo nawakabidhi vijana hawa mbele yako, wawe wacha Mungu na ucha Mungu wao uwe wa kweli kabisa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Sasa binti yangu kipenzi, nilikuwa nakuomba uwetangulie nyumbani. Ukishafika pale jikoni nimeiacha mboga, naomba uipike. Mimi nikija mwanangu nakusaidia kusonga ugali, tutakula. Sawa mama?
Sawa mama. Mama unamjua?
Ni anko huyo.
Ni mjomba hivyo.
Nataka niongee naye.
Aya, kwa heri.
Haya mwanangu.
Basi karibu hapo. Binti yako kuwa na heshima huko.
Kiukweli kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kanijalia huyu binti ananisikiliza sana kila ninachomwambia.
Umemfunza vyema, lakini hivyo ndo inavyotakiwa. Nilitaka kuja kwako hivyo, kuna mazungumzo nataka tuongee.
Ila pia halina shida, umeniona, unaweza ukaongea tu.
Unajua kwenye maisha kuna vitu inabidi viwe viwili viwili. Sasa mimi kukaa kufikiria huko kukuona wewe, hivyo unavyoona ndege wale wanapaa angani wako wawili, unavyoona viatu yani huku kulia huku kushoto viwili. Sasa mimi kwenye akili yangu nimekaa na kufikiria moyoni mwangu, kukuona wewe ndo unaweza ukawa mke wangu.
Basi sawa. Kama kweli unahitaji kunioa, fuata taratibu. Kuna taratibu zimewekwa. Uende kwa wazazi wangu kanitolee fedha, unioe.
Hilo wala halina tabu, yaani utaratibu tu. Mimi sijui wapi wazazi wako wanapatikana, lakini swala la kusema mimi kuja kutoa barua, yaani kama levi kunisukuma vile.
Kama utafuata misingi, basi sawa, haina shida. Ila utakuwa tu wanaume wale wa bla bla, kwangu mimi itakuwa haiwezekani, kwa sababu unaniona kabisa kwenye misingi yangu ya dini. Kwa hiyo kama utafuata taratibu, jioni kama utakuja nyumbani nikupeleke kwa wazazi, basi itakuwa vizuri. Lakini mimi sio mwanamke yule ambaye uliwazoea chuchuli chuchuli, mimi sio.
Basi mimi nitafanya mpango jioni nije kwako.
Ila usiwe muongo tu, maanake nyinyi wanaume mkishaona wanawake wana watoto wakubwa, basi mnashindwaga kufanya vitu kabisa, mnataka tu mchovechove. Mimi sio mwanamke wa staili hiyo, kwa sababu nipo kwenye misingi ya dini tangu nilivyofiwa na marehemu mume wangu hadi hivi sasa sina mwanaume yoyote, na kweli kama una nia basi inshallah tuko pamoja. Kwanza mwenzangu, wewe unafanya ibada?
Mimi kuswali swala tano hivyo muda wote. Yaani mimi kuhusu swala usiulize. Mimi nafuata misingi ya dini ninavyotaka. Imani yangu inaniambia nikiwa na wewe utaniongezea vingi. Maana wewe ni mwanamke unaonekana wa stara, mwenye heshima. Ndio maana mimi nikaacha yote nikaja kukufuata wewe.
Basi haya, mimi siwezi kukaa hapa muda mrefu kwenye njia, kama unavyojua nipo kwenye misingi yangu. Naomba niende.
Basi sawa, safari njema.
Basi haya.
Mimi huyu akinikubalia nitadumu naye. Anaonekana ni mtu wa dini.